Kila kabila lilokuwa likipita hapa katika njia, Mtume alikuwa akiliita kabila hilo ila alislam, kuingia ndani ya Uislamu. Dawa inaanza hapo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume kafanya dawa, alikuwa anatoka khuruju fi sabilillah, anatoka Mtume rehma na amani zimshukie juu yake, anaendea makabila, anaendea mtu mmoja mmoja, watu wawili wawili. Hiyo ndio kazi ya dawa, watu wanatoka. Na hii ina tija kubwa sana ndugu zangu wa Kiislamu, hii ya kutoka. Asije akakudanganya mtu akaghururika ndani ya nafsi akaona kazi ya kutoka ni kazi ambayo haikufanywa na maswahaba wala hawakufanya mitume. Mitume ndo kazi zao hasa hizi za kutoka. Si leo tumezuka tumezikamata membari tu watu 500 waliokuwa ndani ya msikiti ndo wale wale, lakini mtume alikuwa anaingia ndani ya masoko. Na kama utachunguza, tunazikamata membari hatufanyi kazi hizi za kwenda masokoni tukaenda tukalingania, za kukaa pale barabarani tunajifanya kama ni wenda wazimu. Ati mtu atajiitakidi mwenyewe kama ni mwenda wazimu kukaa pale akawa anawalingania watu. Hizi ni kazi walizofanya mitume, na sasa wale wanaofanya kazi hizi ati jamii inawaona ni wabaya. Ndugu zangu, katika watu wema waadilifu ni watu wa tablighi, asikudanganye mtu. Wacha Mungu. Historia hapa katika Zanzibar, mimi nipo historia hapa katika Zanzibar, watu waliodondoka katika sida wanaswali katika sida ni watu wa tablighi. Hivi karibuni mmoja amedondoka kwenye ile sinema ya zamani, nimesahau jina lake, msikitini. Na ndani ya msikiti huu ni mara ya pili watu wa tablighi wanakufa katika ibada, mara ya pili hii. Watu wa tablighi bwana, asikudanganye mtu yoyote, hawana kibri, hawajioni, wanafanya kazi kwa ajili ya Mungu. Anafanya kazi pahala popote, popote anafanya kazi, mkiwa watu wawili, akiwa mtu mmoja, ikiwa pana walevi anawaendea walevi, wanaingia msikitini walevi, wauza unga anaacha unga anawaendea, wanakuja zao msikitini, popote anakwenda. Sisi tumezoea kukaa kwenye membari kupiga makelele tu basi, halafu sisi tunazitukuza kazi zetu, hawa tunawadogosha. Tena wanajitegemea wenyewe, wanachukua vifaa vyao kwa huduma, kwa sababu madhila waliokuwa wakiyapata kwenye misikiti vinatupwa vitu vyao nje baadhi ya misikiti, magodoro yao yanatupwa nje baadhi ya misikiti. Kwa hiyo wanaamua kuchukua vitu vyao kwa ajili ya kuwasaidia, vile vitu kwa ajili ya kuwasaidia wenyewe, kwa sababu safari zao ndefu. Na haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kapitia kisa maarufu kile cha maswahaba aliyokuwa amefatana nao mpaka wakamchinja mnyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaachia maswahaba, maswahaba akaambizana asipewe nafasi Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake, kufanya kazi ya aina yoyote, kufanya kazi ya aina yoyote. Maswahaba akasema sawa. Basi mmoja akasimama akasema mimi juu yangu kumchinja. Mtume akakunja mikono na watizama tu hivi. Jamaa akishajitokeza mmoja kwamba yeye atachinja mbuzi yule. Mmoja akasema mimi juu yangu kumchuna huyo. Yani hapo ndo kwa lugha sasa vijana tunatumia kwamba hiyo ndo mikwala, anachimbiwa Mtume kwamba hatakiwi kufanya kazi. Mtume anawatizama tu pale. Mmoja akasema mimi juu yangu kupika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawatizama tu hapo. Walipokwisha kumaliza kila mmoja kutaja kazi yake, Mtume ndo akaja akataja kazi ngumu kuliko zote, akasema mimi juu yangu kwenda kutafuta kuni. Sallu ala rasulillah.